Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha. Sio bwana, hawa jamaa wamejipanga mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Mahela Production, hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia, majumbani, mashuleni pia. Imarisha malezi bora, tokomeza ukatili, tukiungana kwa pamoja tutashinda, niamini.
Wewe Justa, unatoka wapi huko?
Yes. Natoka pale ziwani.
Ziwani kufanya nini? Si ni muda wa kwenda shuleni sasa hivi?
Ndio mama alikuwa ameniagiza nipate samaki.
Anakuagiza ajui kwamba kuna maana ya kwenda shuleni.
Amenikataza.
Rudisha samaki. Yaani wewe ndio unaweza kubeba mzigo kama huu? Hivi? Karibia kilo 50. Wewe mtoto ukoje? Na mwingine huo unajua kwamba una haki yako ya kwenda shuleni, unasikia? Siku nyingine nikikuta hujaenda shule, utakuja kunielewa. Muda mwingine huo unakuwa yani usiwe unajifanya kama mtoto ambaye haelewi, unasikia? Unasikia? Dada, naomba usimame kidogo. Sasa sikia. Mimi bado nafanya mambo yangu hapa, sawa? Ninaomba huyu uende naye, nasikia? Mpeleke nyumbani huyu. Sawa? Nenda. Mpeleke vizuri eh? Haya. Nimesema nikukute nyumbani. Nije nionane na baba yako.
Yaani niwaambie rafiki zangu, yaani maisha ya hapa kwa kweli mimi yamenishinda, sijui kama hata maisha ya shule nitayaweza.
Kwa nini mwenzangu?
Yaani ninavyofanyiwa grades, hata kama ni wewe, sijui kama utasoma kabisa.
Sikia nikwambie Justa. Sisi tuko tayari kusaidia kwa lolote lile. Tutakuwa tunajifunza shuleni, tunahakikisha kwamba mwalimu anachokifundisha tunaelewa, sijali kuhusu hilo. Tutakusaidia, ni sisi tuko tayari, si ndio?
Ndiyo, tena sikate tamaa. Asante kwa ushauri wenu, lakini mathematics vipi, mnaendeleaje?
Si unaona leo tumetokea na nini tujifunza? Tumejifunza habari za Instagram statistics.
Hapa tunaona required to draw a histogram and use it to estimate the mode.
Unaona hapa?
Yanaendaje?
Unaona hapa? Kabla hujaanza kusolve maswali, kwanza unachora hivi. Unaona kama hivi tulivyochora? Ehe.
Wewe ndo mwalimu? Nakuuliza, wewe ndo mwalimu umekuja kuwafundisha wote hawa? Nijibu wewe! Ila kilichokuleta hapa, hebu amkeni hapa, mnafanya nini? Waone kwanza. Shule mmehamishia hapa, si ndio? Naongea na wewe, njoo hapa. Hivi wewe Justa una wazimu eti? Hivi naona akili yako siku hizi haifanyi kazi.
Hapana.
Umegeuka kuwa chizi, si ndio?
Hapana.
Umegeuka kuwa chizi. Kwa nini unisikilizi, mshenzi mkubwa wewe? Ai! Pumbavu! Umenichosha humu ndani wewe.
Mtu mzima hata haya huna. Yaani unabishana na huyu mtoto. Hey! Unataka kuniangalia vizuri nigeuke? Bado mimi ndo nayeongea mama. Mbona una roho mbaya kiasi hiki? Mtoto wa wifi yangu, chakula umpi, kulala analala popote, unamfanyisha kazi tangia asubuhi mpaka jioni, wewe unanenepa tu unavimba, unakula ngano.
Hivi wewe mama, ulishawahi kujifungua wewe? Unajua uchungu wa mtoto? Unaujua? Uje unikodolee macho. Mtoto ameshanyanyasika vya kutosha, hata ukimvua sasa hivi mbavu unahesabu. Wewe upo tu unavimbiana tu. Unakula, unakunywa, mtoto wa mtu haumjali. Alafu unasema mume wangu, mume wangu, mume wake, na wakati unamnyanyasia mtoto wake. Yaani nikwambie kitu. Hacheni sisi tunayojua uchungu wa mtoto, mtoto naenda naye. Wewe ambao hujui uchungu wa mtoto, kaa huko huko, hata leba hujui wewe. Haufai hata kuzaa wewe.
Umemaliza binti? Jino moja mswaki wa nini?
Haufai hata kuzaa.
Nakuuliza jino moja mswaki wa nini?
Yawezekana we na mimba ulikuwa unatoa tu unatupa jalalani.
Eh? Sikiliza, siku zote mtu mfupi anaga akili.
We mrefu una faida gani?
Sasa wewe naona umeanza kunipanda kichwani.
Kwa kuwa we mrefu ndo maana una roho mbaya.
Eh? Wanatafuna mwenzio unameza.
We damu ya kunguni.
Umenivalia njuga, si ndio? Unalipi wewe?
Hadi sisi tukiwa tumemletea Justa notes pale. Akatukuta hapa tukiwa tunamwelekeza tulivyojifunza shuleni, akafika anatunyang'anya madaftari. Hadi sisi tumeshangaa.
Kwa hiyo hebu kwenda zako huko.
Au kusoma ujue hata elimu ni ina maana gani wewe?
Pumbavu. Mimi sijui kusoma.
Au kusoma ndo maana mtoto namharibia elimu yake, alafu unakuja kusoma.
Nitakutengeneza, nitakufanya sisimizi wewe, ni kidogo kwangu.
Mama mchawi wewe. Mama mchawi wewe. Mama mchawi wewe. Mama nisamehe.
Ukirudia tena Justa kufanya upuuzi wako na ushenzi wako uliofanya hapa leo, nitakufanya kama nilivyofanya wenzio. Pumbavu!
Unajua brother, japokuwa tuko hapa, mimi naogopa hata kufika hapa mlangoni. Unajua sababu ni nini? Eh?
Sijui
Mke wako. Yaani mke wako kabisa.
amekuwaje mke wangu.
Hivi ina maana unataka kuniambia mke wako hujui mambo anayoyafanya?
Sijawaelewa mnachokisema hapa.
Yaani ngoja nikwambie, hata hii nyumba yenyewe naogopa hata kuingia ndani.
Sijui mnazungumza nini. Kwa nini?
Hata jamii nzima imeshatambua mambo anayofanya mke wako.
Unajua sijawaelewa, yani ni kama vile bado niko gizani.
Hivi labda nikuulize, hivi kwanza shemeji yuko wapi?
Mnamaanisha nini labda kusema hivyo? Shemeji yenu ametoka hapa sasa hivi. Muda si mrefu ametoka.
Angalia,
Mwache, ngoja nini? Unajua nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mke wako maswala ambayo anayafanya sio kabisa. Haki, sio yaani mke wako ndio kumfukuza babako kabisa kukaa kule pembeni kwenye banda la kuku.
Kivipi labda kivipi? Unasemaje?
Anamnyanyasa mtoto, sio ashakupaga madawa.
Ngoja niwaambie.
ninachotaka kukuambia brother, jaribu kubadilika. Naona kama mke wako amekubadilisha. Fresh tu nikwambie bayana wewe ili uweze kunielewa.
Sikuelewi unachokisema.
Unaona?
Ngoja niwaambie. Wewe kama mmeletwa na umbea hapa, tawanyika.
Sikiza. Brother Kamugisha.
Tawanyika bwana.
Subiri kwanza.
Ninachokizungumza.
Alafu sikiza ngombe kitu kimoja, sawa? Yaani mke wako anakupanda kichwani. Ndio maana anamfukuza babako humu ndani, anaenda kukaa pale.
Hebu toka bwana, toka toka.
Eti analala kwenye banda la kuku. Huo ni ujinga.
Brother, mimi nakushangaa.
Na wewe ni mjinga, ashakupanda hata kichwani.
Toka.
Sawa? Kumbuka yule ni babako na ni mlezi.
Naomba toka.
Kumbuka jamii yetu iliyotuzunguka hapa.
Toka hapa.
Unaona? Itakuchukuliaje wewe? Babako amefukuzwa ndani, mtoto ndo hivyo, eh? Mke kupanda kichwani, aende shule.
Nasema toka hapa. Toka hapa. Toka hapa, mnachokisema kiniingii kichwani bwana, toka. Mmetoka huko, mmeleta umbea hapa kwangu kabisa.
Acha kuvunga wewe, acha kuvunga.
Hayawahusu sasa.
Acha kuvunga, unavunga nini sasa?
Hayawahusu.
Sikiliza.
Kwani yanawahusu mimi?
Yasingekuwa yatuhusu, wala tusingekuwa hata hapa.
Ipo siku utamkumbuka baba yako na utamlilia. Utampigia hata magoti, wewe subiri. Wewe unajifanya wewe gangu. Subiri, ipo siku.
Wewe si una mke?
Maswala ya mke wangu mimi hayakuhusu.
Wewe si una mke? Wewe si una mke?
Wewe vipi?
Basi nenda ukarekebishe mke wako. Na wewe hivyo hivyo.
Sikiliza, kama nina mke sawa ninaye. Mambo yangu na familia yangu.
Mambo yangu yaache yalivyo, nasema yani mambo yangu yaache yalivyo.
Hebu nisikilize sasa.
Halafu mke wako nadhani kama anatumia mambo ya kishirikina kabisa. Yaani mke wako ndo kumfukuza babako kukaa kule kwenye mada ya kuku. Mtoto wako ndo aonekani. Yaani wewe mjinga kabisa.
Sasa
Hey!
Unajua laana za wazazi wewe.
Hivi ngoja nikuulize. Unalala kwenye manyumba ya watu eti?
Unajua laana za wazazi.
Hao wajinga wameenda wapi hawa? Si nilikuwa na Muro hapa na rafiki yake yule sijui nani Jamali.
Mume wangu. Kwani ulikuwa hujaniona?
Hapana mke wangu.
Niko hapa.
Hao watu nilikuwa nao hapa.
Wameenda wapi?
Nilikuwa nao hapa na mimi nashangaa sijui wameenda wapi, wamewekewa wapi. Jinsi walivyoenda ndio maana umekuta nashangaa najiuliza hivi Muro na rafiki yake yule Jamali wameenda wapi? Ndio maana ukakuta naangalia huku naangalia huku nashangaa.
Kumbe mume wangu unanipenda. Maana nilisikia wananiongelea. Lakini wewe kuniongelea hata ukawa unanitetea mume wangu.
Eti.
Kumbe una busara, nimeamini kwamba unanipenda baby.
Kwa sababu nami nimeshangaa umbea, yani umbea wanaleta maneno ya ajabu. Twende mke wangu.
Haya mume wangu, haina shida. Nani kakwambia kufua hizi nguo? Eh? Na mvua hii. Hivyo mtoto unaelewa? Halafu hizi nguo ni za nani? Amsha kwanza. Eh? Unashindwa kunifulia nguo zangu, naenda kumfulia babu yako nguo. Una akili wewe?
Mama, naomba nisamehe.
Eh? Una akili nakuuliza? Una akili? Unashindwa kunifulia mimi nguo, unaenda kumfulia babu yako ili akusaidie nini? Anakulisha humu ndani, anakulisha. Sabuni umetoa wapi? Nakuuliza, sabuni umetoa wapi? Mimi naenda dukani nanunua sabuni. Baada ya kunifulia nguo mimi unamfulia babu yako nguo? Zinakutosha wewe Justa? Nijibu, zinakutosha? Zinakutosha? Nilikwambia hivi, ufate kile nitakachokuwa nakwambia. Unanielewa? Kwani uelewi wewe? Eh? Mvua yote hii unang'ang'ana tu kumfulia babu yako nguo. Nguo gani sasa hizi? Eh? Hivi wewe mtoto ukoje wewe pumbavu? Usinikodolee mimacho yako hapa. Nilishakwambia, sikiliza ninachokwambia. Sio wachukue amri zako unazozifahamu wewe. Sitaki kuona hapo. Umenielewa? Ondoka hapo mara moja. Nilishakupa kazi lakini hutaki kuisikia. Kazi yako ijui.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri.
Hivi mama, unanipeleka wapi?
We, tena funga mdomo wako.
Unanipeleka wapi?
Unanijua? Sikia. Usirudie tena kuniuliza uchafu huo. Unanisikia wewe? Sasa funga domo lako na unifuate ninapotaka kukupeleka. Unasikia? Naenda kusurprise. Unasikia? Sasa ole wako nije nikusikia umenyanyua hicho kimdomo. Kimya! Nitakapokupeleka ndo huko huko.
Nini tena? Nini tena? Nini tena? Nini? Tulia kwanza. Eh? Nini? Kulikoni? Eh? Kulikoni?
Mtoto. Mi changamoto nimeiona. Hivi ni mara ya kwanza kuambia mtoto ananyanyasika?
Sawa, hata kama ananyanyasika, lakini yuko kwa baba yake.
Si unajua anaishi na mama yake wa kambo?
Sasa unadhania kwamba mimi ndo ninafurahia kwa kweli mtoto
Mara ngapi nakwambia? Unampenda umpende?
nampenda.
Ulie usilie, tuende kumwokoa mtoto.
Hivi mama, unanipeleka wapi?
We, hebu nisikilize kwanza.
Niache.
Nikuache? Nisikilize kwanza. Naomba ukuwe makini na mimi. Nili nitakachokuambia unielewe. Unanisikia? Naweza nikakufanya kila kitu ninachojisikia kukifanya. Nisikilize kwa makini. Eh? Au sivyo naweza nikakupasua sasa hivi. Funga domo lako nije nikusikie. Nitakunyonga mimi.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no one.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia, majumbani, mashuleni pia. Imarisha malezi bora, tokomeza ukatili, tukiungana kwa pamoja tutashinda, niamini. Na saa zangu hizo nakupa, na saa